Serikali iko katika njia panda katika hatua ya kupunguza bei ya mafuta nchini hasa ndani ya wiki moja ili kumpunguzia Mkenya mzigo mzito. Mtaalamu wa uchumi David Kibata ametoa mapendekezo kadha wa kadha kwa serikali. Naye mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ametoa mapendekezo akishinikiza serikali kupunguza ushuru wa mafuta ya dizeli ama ipungue kwa shilingi 54. Paul Kirobi ameandaa taarifa hiyo.
Baada ya wahudumu wa matatu kukosa kuelewana na serikali kuhusu bei za mafuta nchini hadi pale serikali itakapopunguza bei kwa shilingi 35, sasa wataalamu wa uchumi wanasema kwamba iwapo serikali haitatafuta suluhu ya haraka kwa kipindi cha wiki moja, basi huenda kukawa na matatizo ya kiuchumi. Mtaalamu wa uchumi David Kabata anapendekeza baadhi ya ushuru wa mafuta kupunguzwa au kuondolewa. Pia anapendekeza serikali kuongeza ruzuku kwa mafuta ili kuwanusuru Wakenya. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro pia ametoa mapendekezo kadha wa kadha ili kusaidia serikali kupunguza bei ya mafuta nchini. Katika ombi alilowasilisha bungeni, mbunge huyu anasema kwamba serikali inafaa kupunguza kodi ya VAT kwa asilimia 8. Nyoro pia anapendekeza shilingi 7 za ushuru zilizoongezwa mwaka 2024 kupunguzwa. Sasa anataka serikali ipunguze faida ya waagizaji mafuta nchini pamoja na wasambazaji wa mafuta.
Lakini in the meantime, we have to do a trade-off. It's either we give in to some money and especially subsidy and reduce VAT and RMLF. Either we do that, which is less costly, or then we let the economy move into a crisis.
Pia amependekeza serikali kuongeza ruzuku ya mafuta na shilingi bilioni 5 ili kuwanusuru Wakenya na bei mbaya ya mafuta. Anasema iwapo serikali itatilia mkazo swala hili, basi bidhaa za mafuta kama dizeli itapunguzwa kwa angalau shilingi 54 kwa lita moja na petroli hadi shilingi 187. Kwa sasa mafuta yanapotua nchini ni kwa shilingi 117.82 kwa petroli na dizeli ni shilingi 167.51. Bidhaa ya mafuta ni mojawapo ya soko ambayo imejaa ushuru tele. Kwa mfano, kuna ushuru takriban aina 9 ambazo hutozwa bidhaa hii muhimu, ikiwemo kodi ya barabara ambayo ni shilingi 25 kwa lita ya petroli, ushuru wa VAT ambayo ni asilimia 8, ushuru wa petroli ambayo ni asilimia 5.4, ushuru wa kuzuia mafuta ya taa yasichanganywe na mafuta mengine ambayo ni shilingi 18 kwa lita, ushuru wa maendeleo ya reli pamoja na ushuru mwingine. Serikali sasa ina kibarua kigumu cha kudhibiti bei ya mafuta nchini, huku Wakenya wengi wakihofia kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha na bidhaa nyingine muhimu. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.